Ikipotea, uhai wa watu wengi sana unaweza ukapotea. Haki ikipotea, hapana amani. Hata kama utasema kwamba sijui nchi yetu ina amani, hapatakuwa na amani. Haki isipokuwa inazingatiwa, hapatakuwa na amani, hakutakuwa na amani. Da, rest in peace Babu Rama.
Hamna dhamira ya kunilipa pesa, isipokuwa mlichokiamua, mlichojadiliana nyinyi, mnataka mnilipe kifo. Mmekubaliana kwamba mlikaa mkasema kwamba kulikoni mnilipe ile pesa, itakuwa ni pesa nyingi sana, mtasababisha maafisa wenzenu wafukuzwe kazi, watafilisiwa mali na kufungwa watafungwa. Sasa ili muwaokoe, mkapanga njama za kuniua, na ndio maana jaribio la kwanza lilifanyikia Tifa Hoteli, na wewe mwenyewe tarehe 16 mwezi wa 7 nilikupa taarifa hizo, umenielewa? Sasa nikwambie ukweli, mimi uwezekano wa kuniua haupo. Mimi nitakufa kwa siku zangu mwenyewe. Leo ni miezi 4 sasa toka umeniambia ripoti imeenda Wizara ya Fedha.
Kisa cha Ramadhani ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Apewe Ramadhani haki yake. Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani apewe haki yake.
Mfanyabiashara maarufu Babu Rama wa Kariakoo ajiua kwa kujipiga risasi kichwani. Habari zilizotufikia hii leo Machi 6, 2024 zinaeleza kuwa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa mikoba katika mtaa wa Kongo kwenye soko kuu la kimataifa la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Ramadhani Ntuzwe almaarufu Babu Rama anadaiwa kujiua kwa kujipiga risasi ya kichwani. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa mfanyabiashara huyo, tukio hilo limejiri asubuhi ya leo Machi 6, 2024 huko nyumbani kwa mfanyabiashara huyo wilayani Urambo mkoa wa Tabora.
Hivi kweli mimi ni adui yenu? Hivi kweli mimi ninaharibu amani ya nchi hii? Hivi kweli mimi nina kiburi? Hivi kweli mimi ni mbishi? Kwa sababu maneno haya ndiyo yanayowapa uhalali wa kunichomekea na kutafuta namna ya kunifanyia mabaya. Lakini yote yananikuta kwa sababu ya kutetea watu kama hawa wanaokuwa na viholo. Leo hii Ramadhani Ntuzwe amejiua kwa sababu za stress. Mimi Mbarikiwa ndiye ambaye niliwahi kujitolea kumtetea na kutoa fafanuzi za ziada. Kiujumla alinishukuru sana, alinitafuta akasema, baada ya wimbo wako pametokea namna kama za kutaka kulipwa. Hivi kweli watu wakijiua kama hivi kweli ndo tunaona tunafanya kazi nzuri, kazi kubwa? Akina Mbarikiwa ni wabishi, ni majeuri, wana kiburi, ni wakaidi, wanashindana na serikali, wanaharibu amani ya nchi. Kuna neno ambalo nasemaga wakati wote, amkungumbuka. Ni kweli kwa yaliyonikuta mimi, ningekuwa si Mungu mpaka leo hivi naangalia, inasemekana kwamba Ramadhani kajipiga risasi. Nasema kama si Mungu, kwamba mimi namcha Mungu na kwa Ukristo wangu ni dhambi kujiua. Mimi nahakikishia, yani njia aliyotumia Ramadhani mimi naiona ni njia ambayo kabisa ni njia nyepesi, lakini kwa sisi wengine, kwa imani zetu, kujiua ni dhambi.
Inaumiza sana, roho inauma sana kwa kilichomtokea Ramadhani au Babu Rama, inauma sana. Choa dini yangu, Lakini utu ulikuwepo kabla ya dini zetu. Inauma, inaumiza sana. Na kitendo hiki ndicho ambacho kilitaka kumtokea baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile pale aliposikia tu namna mwanaye alivyouawa na namna simu aliyoipata inavyoongelea nini kilichotokea kuhusu mtoto wake. Basi na yeye aliwaza kufanya kama alichofanya Ramadhani. Mpaka leo tuko naye uraiani, ni kwa neema na mkono wa Mungu. Alituaga akasema, buliani wanangu, buliani wanangu, maana hiki ninachokwenda kukifanya ninajua sintakuwa hai tena, ninakwenda kule aliko mwanangu. Alitoka na kwenda kuongea, maana akasema nikinyamaza nitajiua, nikiongea wataniua. Kwa hiyo ni kipi kilicho nafuu? KUJIUA kwangu ni dhambi, lakini kama nimeweza kuwasemea walioonewa, nitashindwaje kujisemea mimi kwa uonevu huu nilioonewa? Najua ni hatari sana, najua naenda kugusa sehemu hatari sana, lakini buliani wanangu, sina chaguo. Nikinyamaza nitakufa, nikiongea nitakufa. Mimi nachagua kuongea, kutetea haki ya mwanangu wa pekee, nitaongea. Akachagua kuongea. Leo hii imetokea kwa Ramadhani kwa sababu ya kudai haki yake, haki yake. Inasemekana amejiua, inasemekana amejiua kwa sababu ya kudai haki yake, kwa kutokulipwa haki yake. Huyu ni Ramadhani Babu RAMA ambaye alikuwa anafahamika. Wangapi waliodhulumiwa na walipoenda sehemu kudai haki zao, walipokosa haki zao, wangapi ambao wamejiua kwa sababu hiyo? Alafu unakuta tunasema tu amejiua, amejinyonga, amekunywa sumu, hatujui sababu yoyote. Amekutwa amekufa, amekutwa ameuawa, hatujui sababu yoyote. Ni wangapi ambao wamejidhuru kwa kuto kupata haki yao? Huyu ni Babu RAMA ambaye anajulikana. Tunaangalia zile ziara za Makonda zile, tunaangalia ziara za Makonda, tunaangalia watu wanavyokuwa wanadhulumiwa, tunaangalia watu walivyo na maumivu, watu ambao unakuta wanalalamika wamedhulumiwa viwanja vyao, watu unakuta wanadhulumika, sijui wamedhulumiwa haki zao, sijui viinua mgongo, sijui nini. Watu wanalalamika wamenyang'anywa ardhi zao. Hao watu mwisho wa siku maumivu yao yatakapozidi, watakuja kuchukua maamuzi gani? Watakuja kuchukua maamuzi gani? Ni maamuzi gani ambayo watakuja kuyafanya baada ya kuchoka nayo matukio, kwa sababu ya kukosa haki zao? Aisee, mioyo inauma sana nikimfikiria Babu RAMA. Kwa sasa najitia moyo kwamba mzee wangu pamoja na kutoka gerezani, najua bado hajakaa sawa. Najua babangu Mbarikiwa bado ana maumivu, bado hayuko sawa, hata watoto wake tunakuwa tunawaza tufanye nini, tufanyeje ili mzee wetu awe sawa, maana bado maumivu anayo, kila kilio chake bado anaendelea kulia, bado hajatendewa haki yake, bado hajajibiwa. Nini ambacho kitatokea? Kila kunapoitwa leo kwetu tunakuwa tunahisi lolote laweza kutokea, tunakuwa tunahisi lolote laweza kutokea. Kama inavyosemekana Babu RAMA ajiua kwa kujipiga risasi, hatujui kilichotokea, ila inasemekana amejiua kwa kupiga risasi. Sisi wenyewe tunavyoishi na baba yetu Mbarikiwa, tunakuwa tunaishi kila leo tukimuona, tunaona ni kama bahati. Tunakuwa tunahisi muda wowote na saa yoyote tunaweza tukasikia lolote na ikasemekana amejiua, ingawa tunajua kabisa baba yetu ni mtu aliyeokoka, hawezi kujiua.
Kwa sababu anajua dhambi ya kujiua sio kama tu labda ni kisheria, sijui atahukumiwa. Hapana, anajua ule ukubwa wa kosa, namna alivyopambana kuishi katika maisha ya unyofu, namna alivyopambana kuishi katika haki, alafu akajiue, mwisho wa siku aishie pabaya, aishie jehanamu milele. Hicho tunajua hawezi kufanya, lakini huwa tunahisi kwamba wasijui akasema sijui amepata mshtuko wa sijui isije ikasemekana amepata mshtuko wa moyo baba yetu, na hajawahi umwa magonjwa ya moyo, isije ikasemekana hivi. Tunakuwa tunaishi kwa mashaka sana, lakini hiko alichokifanya babu, tunaamini wengi wengi watafanya hivyo, na wengi waliofanya hivyo. Hiyo ni kwa sababu ya ile, ukiangalia ziara za Makonda, ziara zile za Makonda zile, ukiangalia watu wanavyolia, watu nakuta wana kesi mahakamani, unashangaa kwambia kwamba nikaenda mahakamani hapa nikashinda kesi. Baada ya kushinda kesi, yule ninayemshtaki akaenda akaonga, mara sijui mtoto wangu kalawitiwa, yule aliyelawiti mara kafanya nini ambacho aliyemlawiti yuko ulaiani. Nini ambacho mtu huyu anaweza kafanya akiwa na maumivu kama hayo, kama sio kujiua? Nini ambacho anaweza kafanya? Haki ikipotea, uhai wa watu wengi sana unaweza ukapotea. Haki ikipotea, hapana amani. Hata kama utasema kwamba sijui nchi yetu ina amani, hapatakuwa na amani. Haki isipokuwa inazingatiwa, hapatakuwa na amani, hakutakuwa na amani. Da, rest in peace Babu Rama, rest in peace. Lakini tunamshukuru Mungu sana aliyemnusuru baba yetu Mbarikiwa kwa kutokujinyonga kifo cha mwanaye, na alifanya hivyo ili amtulize. Alifanya hivyo akijua kuwa ndio atatulia. Mbarikiwa aliposikia machoni pa wale watu hakuonyesha kuwa ameumia kiasi gani, ila baada ya kutoka yale maneno yalipokuwa yanajirudia rudia kichwani mwake, kwa kweli alichowaza, eiza nijiue kwa kujinyonga au ninywe sumu, maana yeye hamiliki silaha, au ninywe sumu, nifanye nini? Ndipo alipochukua hatua ya kuongea, na alipoongea tu, I say, zilikuwa ni siku mbaya kwetu, zilikuwa ni siku mbaya. Wengine tulishindwa kurudi majumbani mwetu, tulibaki tunaangalia ile klipu tu iliporuka mtandaoni, tulijua tu mzee hapa ni muda wowote